Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunapeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na zimekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana. So moja kati ya issue ambayo imekuwa ikienda viral kwa kiasi kikubwa sana bwana ni kuhusiana na jambo zito ambalo limeweza kuikuta familia ya Diamond Platnumz ambayo inaweza nikaiita hivyo, kwa sababu wote wamekuwa ni watu ambao wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz for long time, lakini katika vipindi tu tofauti, lakini wamekuwa wakimjua pia Diamond Platnumz na kumfahamu, naweza nikasema kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna tofauti ya kujua na kufahamu, lakini wao bwana wanaonekana bwana dhahiri shairi wakiwa wanamjua na kumfahamu Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana. Na hii ni issue ambayo ikiweza kumuhusu bwana Zuchu na Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz mwenyewe ambaye of course ndiye ambaye ameweza kuzua gumzo sana kwa hili kisho ambayo ameweza kutrend na kuweza kublow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna moja kati ya jambo ambalo limeweza kuhappen kutokea hapa 255 na kuweza kumfikia pia South Africa kule kwa Zari the Boss Lady ambaye huyu ameweza kuonekana kwamba ndiye ambaye chanzo wa hichi kitu kuweza kuhappen na kuonekana kwamba ni case study ambayo imeweza kuzua jambo la balaa sana kutokana kwamba amekuwepo yuko katika mashindano makubwa sana naweza nikasema, na mpenzi wa Diamond Platnumz hapa anaitwa Zuchu, kutokana na kwamba amekuwa akishindana kwenye vitu vingi sana, especially kwenye kuonekana kwamba ni nani ni mrembo zaidi, lakini pia kwenye masuala ya kifedha na vitu vingi sana. So ule ushindani wake pia umekuwa ukileta chachu kubwa sana kuendelea kuhakikisha bwana kila mmoja anaendelea kufight ili azidi kuonekana mkubwa zaidi, japokuwa Zari the Boss Lady bwana amezidi kuonekana kwamba yuko ahead ya Zuchu kutokana kwamba financially yuko vizuri, lakini pia amezidi kuwa ni moja kati ya artist ambao wanapata makampuni mengi na endorsement nyingi sana kuweza kujikuta kwamba kupenda kazi yake kutaka kufanya naye kuliko kwa idadi kubwa ya Zuchu. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zinampa kiburi sana ile kikubwa sana naweza nikasema Zari the Boss Lady, na kujikuta kwamba anataka kuweza kufanya mambo mengi zaidi ya kuendelea kushangaza watu, lakini pia kuweza kumwacha gap Zuchu kwa kiasi kikubwa sana. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekwenda viral sana kutokana na picha ambayo imeweza kupostiwa, ambayo of course katika kipande cha Snapchat imeweza kuzua gumzo sana, na account ya Zari the Boss Lady ndio ambayo imeweza kutumika kuweza kuposti picha hii ambayo of course imeweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu. Na kama unavyojua kwamba Bongo hatuna gadogo kwenye masuala ambayo yanakupo hayako serious kwa kiasi kikubwa sana, na haswa akiwa anamhusu celebrity yoyote yule kutokea hapa 255, basi hilo swala lazima liende viral na lichukuliwe serious kwa kiasi kikubwa sana na kwenda kitu ambacho kinakuwa kina happen kwa kiasi kikubwa sana kwa msanii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course imeweza kwenda viral sana na kuweza kujikuta kwamba imeweza kumfanya pia Zuchu kuweza kupigwa na bumbuazi kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady, lakini kimeweza kumchukiza sana kwa kiasi kikubwa sana to the level ambayo ni kubwa, naweza nikasema Diamond Platnumz, kwa sababu hakutarajia kwamba Zari the Boss Lady anaweza kafanya issue kama hii ambayo of course imeweza kumfanya pia hata yeye kuweza kushangazwa kwa ukubwa sana kutokana kwamba age ya Zari the Boss Lady ni kubwa, lakini pia wanaamini ni mtu ambaye anafanya kitu kwa kuweza kufikiria mara mbili mara mbili. So hata kwa hichi alichokifanya ni kama vile ameweza kufanya makusudi zaidi kuweza kumuumiza Zuchu kwa namna moja nyingine, kutokana na zile news ambazo amekuwa akiendelea kusikia, lakini pia amekuwa anaumia zaidi kutokana na kuonekana kwamba mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz yamezidi kuexcel kila siku. So hii ni issue ambayo inazidi kumuumiza sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, japokuwa amesha move on, yupo na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Shakib, lakini bwana history ni history tu, na of course kwa level ya Diamond Platnumz anavyozidi kuexcel, basi kuna kawivu ka level kajila ambao kanakuwepo pale ambako of course ndiko kanaendelea kusababisha mambo yanazidi kuwa mengi. So issue ambayo imehappen imekuwa ni gumzo sana na imeleta viral kubwa sana, na naweza nikasema mambo kuwa ni mengi sana hapa katikati kutokana na kitu ambacho kimewahusisha hawa watu watatu, Zuchu, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending always for better info.
So hii ni moja kati ya issue ambazo zimeonekana kwamba zimechukuliwa serious kwa ukubwa sana kutokana na ile namna ambayo ikiwahusisha hawa super giant watatu. Lakini jambo zito ni baada tu ya Zari the Boss Lady bwana kuweza kutumia mtandao wake wa Snapchat kuweza kuweka picha ya Zuchu hii ambayo unaiona hapa, lakini pia na kuweza kusindikiza na ujumbe mzito ambao alikuwa anaongea bwana, ambao of course umeonekana kubeba maneno makali zaidi, ambayo haya bwana huenda akaweza kumuumiza Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu sana, akidai kwamba Zuchu bwana ni mwanamke ambaye sio mrembo hata kidogo na hahitaji tena kuweza watu waweze kumcompare kati ya yeye Zuchu na Zari the Boss Lady, kwa sababu anaamini Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni mzuri kwa kiasi kikubwa sana, kutokana kwamba akikompare hata hizi picha ambazo zipo hapa, basi inaonekana dhahiri shahiri kwamba Zuchu hachukui hata round na hatachukua hata pointi moja kuweza kuwaweka pamoja. So hii ni issue ambayo of course kwa Zuchu ni kama vile ameweza kuona ni kashfa kubwa sana kwake baada ya hii picha kuweza kuweka, ambayo of course imeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuonesha kwamba kweli chochote ambacho maselebrity wanakuwa wanakifanya basi kinakuwa kinapata nguvu kubwa sana kuweza kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuangaliwa, naweza nikasema kwa jicho la tofauti sana, kwa sababu artist hawa bwana, kutokana na wana engagement kubwa sana ya watu, na kila mmoja bwana anakuwa na uono wake wa kuweza kuchukulia mambo, na mwisho wa siku bwana chochote ambacho anakuwa anakifanya basi kinachukuliwa serious katika namna moja au nyingine, na kujikuta kwamba bwana kwa wakati kama huo akifanya kitu ambacho ni boko basi direct bwana kinakuwa kinaenda viral hivyo hivyo, na akifanya kitu ambacho kinakuwa kina impact au positive pia kinakuwa kinaenda hivyo hivyo na kuweza kuchukuliwa na idadi kubwa ya watu katika serious fulani ambao unakuwa na impact. So hii imeweza kuonekana pia na kuleta viral naweza nikasema mtafaruku mkubwa sana, lakini pia kuweza kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana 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 Zuchu kwa hichi kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukifanya baada ya kuweza kuposti picha hii ambayo of course inamnyima uhuru sana Zuchu, kwa sababu Zuchu naye alishawahi kuposti picha ambayo iliweza kumnyima uhuru kwa kiasi kikubwa sana Zari the Boss Lady, na hii ni kama vile Zari the Boss Lady anarudisha yale maumivu yake ambayo aliweza kuyapata kipindi cha way back ambacho Zuchu aliweza kumuoneshea moja kati ya picha ambayo of course ilizua gumzo kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii, akidai kwamba hii ndio sura halisi kabisa ya Zari the Boss Lady, ambayo of course ilikuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, na that's why Zari the Boss Lady amekuwa akiinvest pesa nyingi sana katika swala lake la muonekano wake, kwamba hakikisha basi anakuwa na muonekano bora ambao utazidi kufanya pia ajikute anapata endorsement nyingi, lakini pia kukaribisha pia makampuni mengi sana kuendelea kufanya kazi na yeye na kuokota maokoto mengi sana, kutokana pia na ile inspiration ya ile picha ambayo iliweza kuonekana ikimuonesha kwamba Zuchu aliweza kuipost akimuonesha Zari the Boss Lady kwamba ni bibi kizee anazidi kuzeeka kwa namna moja ama nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info.